Wakati wengine wakijifungia ndani kuhofia kupata maambukizi ya virusi vya homa kali ya mapafu Corona, huku biashara zao zikianguka na wengine kupoteza vibarua vyao. Hasla Omar nilifuatilia kwa karibu wafanyabiashara wa tangawizi, mchaichai, limau na ukwaju ambao kwa upande wao ujio wa Corona ulifungua milango ya mafanikio.
Sana nilikuwa naenda porini na kaa porini siku mbili, lakini nikija nakuja na mzigo mkubwa kabisa. Nilikuwa natoka umbali wa kilomita hata 20, lakini nilikuwa naupata kwa tabu sana. Kweli kipindi cha Corona tulikuwa tunauza mchaichai kwa siku unaweza kuuza hata mchaichai 20,000, lakini kwa sasa hivi una changamoto hautoki sawa kama kipindi cha nyuma. Ada za watoto, nimepeleka watoto shule, panua mtaji, nilikuwa sina mtaji na mtaji wa 20,000, lakini sasa hivi na mtaji wa 200,000. Kweli namshukuru Mungu, mchaichai umeniinua sana. Corona isirudi, ni ugonjwa mbaya sana. Pamoja na kwamba nilikuwa nanufaika, lakini ugonjwa ule ni hatari sana.
Hicho kipindi cha mwezi huo wa Corona, haya malimao alinisaidia kweli, nilipata pesa mpaka kanunua bodaboda yangu. Sasa hivi nilivyonunua hiyo ndio inanisaidia sasa hivi inaniingizia hela. Sababu nampa mtu anaendesha na analetewa pesa.
Ni muuzaji mkubwa wa tangawizi na ukwaju. Kwa kweli yani kipindi cha Corona nilikuwa na naweza kuuza tangawizi, japo iliposemekana kwamba tangawizi ilikuwa dawa ya Corona, ilikuwa inatoka kwa kasi sana yani. Kwa siku mbili unaweza kuuza gunia lenye kilo 160. Ukwaju nayo ndio unaweza kuuza kama kilo 30 kwa siku mbili. Mimi nilijenga nyumba yangu na magari, nimefika meli.